Views wa ANGELA rafiki yangu umefeli, na maana unamshindwa mpaka na ANGELA unamshindwa, alafu unajiita CEO, eti CEO next nini sijui hivyo. Unaweza ukawa CEO ndugu yangu, wewe hujawahi kumtoa msanii yoyote, hujawahi kufanya mtu yoyote kuwa star Tanzania kupitia wewe, alafu unataka kujiona star ndugu yangu, unataka kushindana na kina Konde, unataka wewe shindana na Ibra, ushaambiwa shindana na Ibra, maana hata wewe ANGELA tena inaonekana atakuwa mwezi tu. Ibra ndo bato yako baba, Ibra ndio bato yako. Huyo ANGELA katoka juzi, tunaonekana utakuwa mwezi, afu unajiita CEO. Maana ya CEO kwanza, natakiwa lazima kuna watu ambao umeshawasimamia, watu wameshatoboa kupitia wewe, watu waliokuzunguka wote wanakuwa mastaa kupitia wewe. Rayvanny hujawahi kumtoa mtu babu, hujawahi kumfanya mtu yote kuwa star. Umeshaelewa? Unaenda kushindana na watu ambao wanaweza kuwafanya watu kuwa mastaa. Anaweza kufanya hata wewe mwenyewe uwe star, kwa sababu bado wewe ni underground na ujui tu nyota unatembelea ni ya WCB ndugu yangu, hakuna mtu anakutaka, una nyota, upendezi, ufanani mzee. Mimi tu ni Rayvanny.
Sasa Rayvanny haamua kutolewa povu zito na mashabiki. Hii ni sauti ya shabiki mmojawapo ambaye ameamua kumtolea povu Rayvanny. Hii ni baada ya Rayvanny kuonekana akiandika maneno ya mafumbo, maneno hayo yakionyesha kuwa amechukizwa na uwepo wa ANGELA kumpita katika wimbo wake. Tunafahamu kuwa Rayvanny ameachia wimbo wake akimshirikisha Innoss'B ambao unaitwa Caleb, na wimbo huo umechukua muda mrefu mrefu kidogo mpaka kufikisha viewers milioni 1, lakini ANGELA aliachia wimbo wake ndani ya siku moja tu umefikisha viewers 1,500,000, ukionyesha kumzidi Rayvanny, na Rayvanny amechukizwa katika hilo, akaamua kuandika ujumbe huu akisema kuwa raha ya mtihani asahishe mwalimu, sio wanafunzi wenyewe vichakani. Akaweka emoji vya kucheka, akaendelea eti 100 ya 100, akacheka tena, akaendelea kusema kumbe hata mitihani hawajafanya. Akaendelea kusema maneno haya, number 1 for music, number 1 now for all YouTube video chui. Akaendelea tena kusema ushauri wa bure, heshimu YouTube akaunti zetu, it is money, sifa zina mwisho. Akaweka hashtag akasema kuwa chui number 1, kisha akamalizia na mbwembwe zake ambazo anazifahamu mwenyewe. Hayo ni maneno ya Rayvanny baada ya watu kumjia juu na kumwambia kuwa sasa hivi ashindane na ANGELA mpaka ANGELA anamzidi. Sijui Rayvanny ameshuka, maneno yamekuwa mengi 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 mengi, kama hapo shabiki ulivyomsikia akisema maneno yake, na wengine walikuwa jana kwa siku ya jana walimjia juu sana, na siku ya leo kumwambia kuwa Rayvanny anashuka, anazidiwa hata na ANGELA. ANGELA ambaye ni underground, ni msanii mpya kabisa huyu ambaye amesainiwa Konde Gang, na huu ni wimbo wake wa mara ya kwanza kuwa peke yake, lakini umevunja rekodi hiyo kwa upande wake na amemzidi mpaka Rayvanny ambaye ni mkongwe. Sasa Rayvanny amechukizwa, ameona bora hatoe ya moyoni, akaamua kuyasema hayo ambayo yalikuwa yanamsumbua ndani ya moyo wake. Da, mambo yamekuwa ni mengi sasa hivi. Rayvanny amesema hivyo, shabiki ameamua kutoa povu baada ya Rayvanny kuonekana kusema maneno haya. Tusubiri tena Rayvanny atajibu nini, maana sasa hivi bifu bifu tu, mabifu yanazidi kukua baina ya wasanii tofauti tofauti, hususani Konde Gang na WCB. Mabifu hayaishi, sijui ni kwa nini. Tusubiri Rayvanny yeye atajibu nini, maana sidhani kama atanyamaza, atalifumbia macho hili, atajibu tena. Maybe atajibu kwa maneno kama hapa, ama atajibu kwa vitendo, kwa kuonyesha vitu vingine ambavyo vimefanya afanikiwe zaidi, hatufahamu. Mambo yamekuwa kama taarabu hivi, mambo huyu akijibu hili na wewe unajibu hili, maisha yanakwenda. Ndipo wasanii sasa hivi wameamua kujikita katika level hizo. Je, wewe una ushauri gani kwa hiki ambacho kinaendelea? Rayvanny alistahili kujibu ama unamshauri nini Rayvanny anyamaze ama naye hajibu kingine baada ya mashabiki kusema maneno ambayo yameonekana kumkwaza yeye? Na mashabiki nyinyi sasa mnamshauri nini Rayvanny, ajibu ama anyamaze tu apotezee? Yeye ni msanii, kusemwa maneno ya mashabiki mabaya ni kawaida. Sasa mnamshaurije, awajibu apotezee?